Ni aje bro?
Hamna noma jomba, ni aje?
Shwari, pole na msiba.
Mzuka sana.
Taarifa za msiba umezipokeaje kwanza? Ulizipokea ukiwa kwenye hali gani?
Ni masikitiko, si unajua huyu ni mwanetu ase, mwanamuziki mwenzetu. Kwa hiyo ndio hivyo tu, masikitiko nini basi.
Ulikuwa na mahusiano gani na Nezo B? Mlikuwa ni washikaji wa karibu au ulikuwa tu ni wale watu mnakutana mnapeana hai?
Unajua sisi wote ni ndugu. Haijalishi Nezo B, lakini mtu namfahamu, tuko kwenye sanaa pamoja, kwa hiyo na respect naye sana pia. Kwa hiyo hicho ndo muhimu na upendo kwake.
Kuna kauli mbiu inatembea, Arusha bila kisu inawezekana. Nyewe wasanii mnafanyaje kuemphasize kauli endelee kufanya kazi?
Hiyo ni maneno tu. Inawezekana kivipi bila kisu? So, serikali ndio itakuwa itake care hiyo mambo, lakini hiyo Arusha bila kisu hiyo ni mziki tu. Vitu vinatokea, sio Arusha tu watu wanachomwa kisu. Kuna habari ambazo hata tujui watu wanachomana visu. Kwa hiyo ni kitu ambayo iko kwenye part of life. Kwa hiyo huwezi kuimaliza kirahisi. Hiyo ni jamii ambayo imerisi hivyo. Kwa hiyo ni vitu vipo. Ni kwamba tu tuwe makini vijana na tukae mbali na vitu kama hivyo.
Kufanya kazi yote na Nezo B au alishawahi kuapproach mfanye kazi?
Sijawahi. Lakini tunaongea, ni mchizi fresh sana. Mungu amlaze pema.
Amina basi. Tunashukuru sana kwa muda wako bro.
Hamna noma mwana.
Pole sana.
Pamoja sana.